Kitu wanasema kwamba wananchi mmejaza uwanja wa Mkapa, mmejaza na Uhuru. Kwa hiyo maana ni historia tumeiweka katika historia ya mpira duniani. Kwa hiyo tunasema tunajivunia kwa kitu tulichokifanya, kwamba naona sasa wananchi au wapenzi wa mpira tumeamka, tunajua sasa maana ya mpira ni nini. Inabidi sasa kwamba huu mwendelezo tuliouanza leo tuendelee nao hivi hivi mpaka msimu na kuja kuisha wa NBC na CRDB na mashindano mengine ambayo yapo, ambayo kwamba tunakutana nao tarehe 8, kwamba wao nayo tuwe hivi hivi tujaze uwanja na ikiwezekana tujaze tena wa Uhuru siku ya mtani, wakati tunamtandika mtani tarehe 8.
Nini maana ya sold out manake?
Hiyo ni zaidi ya sold out, kwa sababu ukiangalia kwamba unapojaza viwanja viwili umepitiliza kiwango cha kujaza uwanja, kwa sababu wengine walijaza uwanja kwa ajili ya kutambulisha familia zao kwamba niko na dada ametoka Kenya. Kwa sisi hatuna historia ya kusema kwamba tujaze uwanja tuanze kutambulisha ndugu. Hapana. Sisi tunajaza uwanja kwa ajili ya kuwafurahisha wananchi ambao ndio wenye timu yao. Ujue leo siku ni siku ya wananchi ambao wana tiketi, ambao wana kadi za wanachama za Yanga Africa Sports Club, ambao ukiangalia kwamba leo ndo wanasema kwamba engineer aliwaambia hivi kwamba sasa ndo unataka muone faida ya 24,000 kwa mwaka ina faida gani? Ndio hii hapa ambayo tumeiona leo, ambao tumeangalia kikosi chetu. Kikosi chetu hatujaanza kukiangalia leo, tumeanza kukiangalia toka na timu ya kutoka Ujerumani, ambao katika ile timu ya kutoka Ujerumani kuna mfungaji bora tu aliofunga timu ya Ujerumani ambao ni Baleke. Sasa huyo Baleke kaweka kiporo, ambao ukiangalia na watu wengine tena tumekuja kumwangalia mtu mwingine South, tumeshinda timu tatu, timu mbili. Moja Ujerumani tukatufunga, lakini akakili akasema hii timu kama haijachukua yani kikombe cha Afrika huu mwaka huu naitabilia itakuwa timu ambayo itakuwa ni nzuri bora zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba tumetabiliwa na watu wakubwa, alafu wewe unakuwa huko huko Afrika unasema kwamba Yanga bado na hivi, wewe nani?
Mtani wako anasema mcheza kwao utunzwe.
Nani?
Mtani.
Uzuri wa Yanga Afrika aina ya kucheza mcheza kwao si utunzwa. Sasa kama mcheza kwao utunzwa, basi hata Kaizer Chiefs wangetunzwa kwa sababu alichezea kwao.
Anasema leo mbeleko.
Ndio nasema hivi, kama mcheza kwao utunzwa, Kaizer Chiefs naye angetunzwa kwao. Shelewa. Alafu sisi hatuna timu ya kubadilisha kuweka sabu, yani kwa mashaka mashaka. Ukiangalia timu ya jana, yani wanafanya, kuna wachezaji wamecheza dakika 90 hawajafanyiwa sabu. Lakini sisi kipindi cha kwanza imecheza timu nyingine, kipindi cha pili imecheza timu nyingine. Kwa hiyo ndio uangalie ukubwa wa timu na maana halisi ya timu nzuri na timu bora.
Kwa kiwango
Kwa tarehe 8 mtani anakufa.
Hiyo haina kificho na haina mapingamizi na haina kusema kwamba tuanze kupepesa macho. Sanda wameshaandaa. Kwa hiyo ina maana kimebakiwa kuzikwa tu, basi ndio ilobakia.
Imebakia kuzikwa.
Sanda si wamesha si ndo wameandaa sanda.
Kuzikwa.
Kwa hiyo wanachosubiria ni kuzikwa.
Sanda wamezivaa wao. Sanda wamezivaa wao.
Pesa wamezivaa tayari. Na maana tayari tuna kaburi lishachimbwa kwa Mkapa.
Kwa madai yao ni kwamba wale wamesajili vijana sana, nyinyi ni wazee kwenu, wanakuja kuwapima umri kwamba kuna chama tayari wamepokea pension yao.
Sasa ndo sasa yani sasa tutaangalia kati ya mzee na kijana walomsajili nani zaidi, kwa sababu unaposema umemsajili kijana, ukiangalia Kapombe bado yupo.
Ule moto wa jana uliotazama, lakini wa jana ulionyesha
Moto upi? Mimi nimetazama makando, yani na mechi ya jana, bora ukaangalia Ndondo Cup utapata faraja, lakini sio mechi ya jana. Wewe mechi ya kirafiki ambayo unasema ni siku yako, unafanya sababu kwa kusuasua, unamtoa mchezaji una sita tena unamrudisha, unasema endelea, ngoja nimtoe mwingine. Sisi ndo wananchi, sisi hii ndiyo Yanga. Tunasema hivi, tumelianza jambo na tunalimaliza jambo.
Goli la wananchi kwa upande wako umelionaje?
Wana kwamba ilikuwa ni
Goli
Goli mpira kwa wananchi.
kwanza, unaposema boli ongelea kwanza mpigoli ulofungwa Mdasili. Sasa kwa msimu tena kafungwa leo kupiga simu. Kwa hiyo sasa tunaambia hivi kwamba kitu kimoja kwamba boli limetembea, mpira tumeuona na kila kitu kimefanyika ambao kwamba wananchi tulitakiwa kukipata kwa siku ya leo kwa ajili ya kuwa surprise wananchi.
simu zitaita sana.
Na bado ndo zimeanza. Yaani hizo simu ndo zimeanza. Sasa kama kuna mtu alikuwa kafungiwa line, line inafunguliwa tarehe 8.
Kuna kamada kaliibuka mtandaoni mara baada ya uongozi wote wa klabu ya Yanga kutambulishwa, lakini meneja wa habari ya kutambulishwa Ally Kamwe, watu wakana wasiwasi. Nyinyi wananchi mlipokeaje baada ya kutosikia jina la kiongozi wenu Ally Kamwe?
Utasikia?
Hakutambulishwa leo.
Kwani umesikia kuna afisa habari yote katambulishwa leo?
Afisa habari ni mmoja tu wa klabu ya Yanga, ni mkuu
Alitambulishwa.
wa idara yupo.
Alitambulishwa.
Manara alitambulishwa baada ya kurejea.
Ametambulishwa na nani?
Alitambulishwa na kina Kitenge.
Sasa Kitenge naye si mwalimu.
Yeye baada ya utambulisho mjumla wa viongozi yeye hakuwepo.
Yaani sikiliza nikwambie, hii ni sherehe, hii ni sherehe kama sherehe zingine. Kwa hiyo wote waliokuja wale ni waalikwa. Ushaelewa? Sasa shughuli kamili tarehe 8 tutajua msemaji ni nani. Si unanielewa?
Hii haiwachi kwenye sintofahamu wapenzi wa klabu ya Yanga.
Kwanza tukiangalia Yanga ni timu kubwa. Haina masuala ya kusema, kwa sababu naona mnajaji kusema kwamba si kuna wahudumu wawili. Si nani atakaa nafasi gani? Ndio naona ndo nakuja huko. Nataka niwaondoe wasiwasi. Msimu uliopita, miaka miwili iliyopita, kulikuwa kuna msemaji alikuwa anaitwa Hassan Bumbuli na Manara alikuwepo. Walifanya kazi hawakufanya?
Lakini Bumbuli ya kudumu.
Kwa kipindi kifupi na Bumbuli akaachia ngazi akaondoka.
Sasa ni kwamba sio kwamba kaachia ngazi kaondoka, kwa sababu ule muda wako ujue kwamba hizi ni taasisi.
Na sintofahamu nyingine, siku chache zilizopita Ally Kamwe alijiuzuru, alitangaza, lakini siku moja kabla tukamuona.
Hizi hapa ni
Hii pia nayo inaleta changamoto na sintofahamu kubwa kwenye jamii.
ujue siku zote watu mnapenda kutafuta habari. Sasa waliona habari mmekosa, mkabidi mpewe habari. So kwa hiyo habari mlopewa ilibidi muende nayo kama ilivyo. Kwa sababu hapo masuala mengine mimi naona kwamba inakuwa ni vigumu kuyajibu. Kwani Ally Kamwe hamjamuona leo?
Wanahoji kwamba Ally Kamwe kahusika kwenye maandalizi kwa kiasi kikubwa sana, kwa nini leo hajaonekana au kupewa hata shughuli yoyote?
Swali na wewe ukumuona uwanjani?
Ameonekana namna fulani, hakuwa front kama alivyokuwa kwenye kampeni za kujaza uwanja.
Aliona kwenye kwani hapo huku hii imekuwa siasa ya kusema unapiga kula kampeni.
Kampeni imepigana kula kuhamasisha mtaani.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Masuala mengine muone Ally Kamwe.
Anatakiwa kupewa hata mic leo kama
Kagoma kuongea.
Yaani ikatangazwa Hamisa Mobetto lakini Ally Kamwe hatujamuona.
afisa wa idara.
Yaani katika wakorofi wewe mkorofi namba moja. Jamani, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Hii ni taasisi na taasisi ina vipengele, ina vipengele vyake. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi siwezi kujua ya ndani kwamba yapo vipi. Sawa, mshanielewa. Kwa hiyo ina maana ndio maana nasema hivi, mambo mengine haya mfuateni Haji Manara mnamuona, Ally Kamwe mnamuona, Engineer mnamuona, Arafati mnamuona, na wajumbe wote wa Yanga mnawajua.
Comment yako wewe sasa, wewe kama mzee wa shuka unasemaje?
Mimi napenda kuwaona wote wakiwepo katika utendaji wa kazi, kwa sababu kila mmoja na kazi yake. Huyu mwingine mhamasishaji, mwingine afisa habari.
Watu wanasema kwamba viongozi wanapaswa kutoka mbele kueleza sasa ni nani anakaa nafasi gani na nani anahudumu kwenye nafasi gani, maana kumekuwa kuna sintofahamu sasa hivi. Yaani taasisi ya Kambale kila mtu ana ndevu.
Kwani muda umeisha?
Hofu ni kwamba watu wanataka kujua nani yupo juu ya mwenzake, nani kiongozi wa mwenzake, Ally Kamwe au Manara.
Kwani muda umeisha?
Muda wa nini? Muda bado hujaisha.
Muda haujaisha. Kwa hiyo maana basi ndo Manara kaambieje, kasema ni Zembwela yule.
Manara alikuja wakati bado muda mwingine haujaisha na ameondoka muda haujaisha, amerejea muda haujaisha.
Zembwela amesema hivi, tuendelee kula mtoli, nyama tutazikuta chini.
Nyama zipi hizo?
Ndio tutazikuta chini sasa.
Amekuja na Zainisa leo.
Babu.
Bwana.